Rapa Kanye West au ukipenda unaweza kumuita Ye ametolewa kwenye orodha ya wanamuziki ambao watatumbuiza kwenye hafla ya tuzo kubwa za Grammys mwaka 2022 kutokana na matendo yake kimtandaoni. Taarifa kuhusu kuondolewa kwa msanii huyu zilitoka kwa mmoja wa wanaofanya naye kazi. Mwakilishi huyo alithibitisha kwa kusema waandalizi wa tuzo za Grammys wanahisi kwamba vitendo Kanye ambavyo anavifanya kwenye mtandao wa kijamii huenda vikageuka na kuwa mvurugano akiwa jukwani siku hiyo. Habari za Kanye kutumbuiza kwenye awamu ya 64 ya tuzo za Grammy hazikuwa zimejulikana kabisa mpaka waandalizi walikuwa wametoa orodha ya mwanzo ya wanamuziki watakaotumbuiza na jina la Kanye halikuwepo. Jambo hili lilimuibua rapper The Game ambaye pia ni rafiki yake na Kanye West, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kuwa alitarajia hilo kufanyika. Kwa mujibu wa The Game, anasema huenda hatua hiyo ilifikiwa kutokana na kuhusika kwa Trevor Noah kwenye tuzo za Grammys mwaka 2022 na hivyo wakaamua kumtoa Kanye West. Fahamu kuwa uhasama kati ya Kanye West na Trevor Noah umejitokeza hasa baada ya Trevor kutoa maoni kuhusu jinsi Kanye anavyomsumbua aliyekuwa mke wake Kim Kardashian, hatua ambayo ilimkera sana Kanye West. Kanye alitumia Instagram kumtupia Trevor maneno kibao makali ya kibaguzi, hatua ambayo ilisababisha usimamizi wa Instagram ambao ni kampuni ya Meta impige marufuku saa 24 na kuondoa baadhi ya maneno aliyoandika. So this time around Trevor Noah ambaye ni mchekeshaji mzaliwa wa Afrika Kusini ameamua kunyosha maelezo kufuatia kuhusishwa moja kwa moja kuondolewa kwa Kanye West kwenye listi ya watumbuizaji wa tuzo za Grammys 2022 baada ya majibizano yao mtandaoni. Ikumbukwe tu moja sababu kubwa iliyokuwa ikiaminiwa ni kwamba Kanye West ameondolewa kufuatia kitendo cha kumtolea Trevor Noah kauli za kibaguzi mtandaoni. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Trevor Noah ambaye atakuwa mshereheshaji wa tuzo hizo za mwaka huu ameeleza kuwa alitaka Kanye apatiwe msaada wa kiushauri, sio kuondolewa kwenye show. I said cancel Kanye, not cancel Kanye. Yaani unajua kuna hapa tatizo lilipo ni kwamba nahisi maneno yalikuwa yamechanganya kama cancel na cancel, unajua, kwa sababu according to Trevor Noah anasema kwamba I said cancel Kanye, not cancel Kanye. Ni maneno ambayo unaweza ukaya pronounce yanaendana, as you can hear me, yanaendana kabisa, so lakini ni maneno ambayo ni tofauti. So hiyo ndio issue kubwa ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Epic TV Tanzania, Connie here, here we go.